Sasa nimeamua aje? Ploti moja yangu ya Juja Farm yenye nauza 600,000 nitakupatia, na tuone kama hawa watu wa online watakubali
Huyu hapa ambaye unamuona sasa hivi anaonekana yuko smart.
pesa wakujengee, tukuhamishie Juja Farm tutoke Meru.
Hata ukiangalia uso, by the way she is very smart. Ameweka nywele, ametengenezwa kichwa vizuri, hata wewe utatamani. Angalia vile amevaa, hata wewe utasema kweli ni mama ya mtu.
Asante.
She is very smart actually. Ni yule yule mama ambaye alikuwa anatuliwa juzi tu, anachekelewa kwa sababu picha zake za uchi ziliweza kuleak na zikaonekana, akapata taabu, shida. Alikuwa anaishi Meru. Wale wakaaji wa hiyo eneo mahali alikuwa anaishi kule Meru wakakasirika, wakaenda mpaka kwake mahali alikuwa anauza kwa kibanda. I shall me tell you my good people, kuna watu wengine ambao wanajifanya ni watakatifu kuliko wengine, wanasahau pia wao huenda kuna mahali wamefanya kitu mbaya, ni vile tu haijaweza kugundulika. Walimchaji huyu mwanamke, waka make sure wamechoma kwake mahali alikuwa anauza kibanda, kila kitu ikaisha. Imagine, shameful, aibu ikaweza kumpata huyu mwanamke. By the way, ilikuwa ni aibu, maana picha za uchi anajiweka kidole kabisa, so bad. But from there huyu mama amemove sasa hivi mahali amefika, hata najua kuna mtu mahali fulani, unaweza ukapata kuna mama mahali fulani amekaa hivi, anajaribu kuangalia ile matatizo ambaye anapitia, anatamani ingekuwa ni yeye, hata angekea picha zikienea zikifanya nini, bora tu hawe kama huyu mama, angefurahi. I know there are many mama mboga ambao wanapitia mambo makubwa sana. Kwanza especially penye hii serikali ilitupromise watu wa bodaboda na watu wa mboga, mama mboga sarale.
Ati wewe mama mboga, mtu wa mbondabonda, huyu mtu wa mkokoteni anamalizia shalala, atuambie hiyo shalala ni nini?
Kumbe ile sarale ilikuwa inamaanisha mtakipitia kichapo, nyinyi ndio mnaanzia. Na alituambia nitaanza na nyinyi. Kumbe wanapitia kichapo, hata wanaraumu hapa, wanalia kabisa. Salale. Naanza na nyinyi mama mboga. But sasa hivi huyu mwanamke ni mimi, hata sikuwa kwanza niko kwa hiyo mambo ya sarale ni penye tu yamekuja. But nataka kukuambia kuhusu huyu mwanamke. Kuna hii kampuni ambayo inajiita Comfort Homes. Comfort Homes wanashughulika na mambo ya kuuza mashamba pamoja na manyumba. Huyu mama ameweza kutunukiwa, amepewa shamba ya 600,000. Imagine kupewa from fame, from shame to fame, from shame to fame. Akiambiwa shame on you, umeleta picha zako za uchi hapa, shame on you, sijui umefanya nini, shame on you. Kuna watu kwa mtandao walimtengeneza, mara ametengenezwa, anakimbishwa na wanaume, anakimbishwa, mara anasema mimi sijui shimo yangu si kubwa hivyo, sijui nini. Jameni, those people wenye walitengeneza those AI, saa hii mbona mumtengenezi akiwa amekaa kwa nyumba mzuri? Mbona mumtengenezi akiwa kwa maisha mazuri? For sure unaweza ukaona people, many people wanapenda wakati mtu anapoanguka. That is when some people are happy. Lakini wanapokuona ukipaa, ukiprosper, they cannot comment. They cannot do anything with that. They will just remain silent as if hawaoni wakati unabarikiwa. Lakini wakati on your downfall, they are there to make sure that unaaibika zaidi na zaidi. To a point, huyu mwanamke alikuwa amefikia mahali aenda ajinyonge, atoke kabisa kwa hii dunia. Manake anajaribu kufikiria, sasa mimi nitarudi vipi kule Meru mahali nilikuwa? Maana watu wenye ni watakatifu wa hiyo area walikimbia, wakakuja kwake, wakamkimbiza, almost kumnyonga, choma kila kitu, wakamfukuza.
Mwenyewe alikuwa anajiuliza nitaenda vipi huko? Hata hawa watu wa Meru naenda kuangaliana vipi na wao? Eti sasa ni mimi tena nimerudi. Enyewe ni aibu. Lakini sometimes kuna mambo mengine yanaweza yakafanyika ukaona it's just like that, but it has a meaning. Yako na maana ni kwa nini yamefanyika. And I think huyu mwanamke sasa hivi mahali amefika is going far na anaenda mbali. Na ile maisha ambayo alikuwa anaishi, maisha ya kifukara. But huyu mwanamke despite yale mambo ambayo yalimpata, alikuwa ni mwanamke mwenye anang'ang'ana. Imagine 7 children. 7 children. Wanne ni wake, watatu ni wa dadake ambaye alikufa. Na akakubali tu kuwalea watoto wa dadake. Hata unaweza ukapata ni Mungu tu alikubali hiyo aibu impate ili aende kuishi vizuri, kwa sababu ya ile malezi ambayo amejaribu sana kuwafanyia hawa watoto, mpaka watoto ambao si wake anajitolea mpaka akakuja kuingia kwa box ya huyo mwanamume taberi. Let me just do it vile anataka, bora nipate pesa ya kuwalea hawa watoto, kusomesha hawa watoto. By the way, it is difficult. Kama kuna mtu mahali fulani ambaye ako na kibarua kama chenye alikuwa nayo huyu mwanamke, you can tell it is not easy. It is not easy. But anyway, mimi kile ambacho ninaomba, huyu mama already amepata shamba, ni shamba kubwa, ni shamba nzuri, tena iko Nairobi. Nilikuwa nimeona wale watu ambao wanasema tengeneza paybill, huyu mwanamke aweze kuchangiwa. Mko wapi sasa? This is the time. Huyu mwanamke, anything that you have aweze kuwa contributed, hata ili kiumoni atokee na ile sisi kwa sisi initiative, build a house for this mama, build a house for this mama. Anyway, good people, good Kenyans, good people, ukiweza pata that paybill mahali inapita, if you have 10 bob, 50 bob, 100 bob, 500, anything that you have, weka hapo, mama aweze kupata nyumba na watoto wake waweze kuishi. Anyway, mambo nitakuletea yatakapoendelea kuonekana hapa, ninakuletea kwa hii YouTube channel. Subscribe, weka like kwa hii video and God bless you. And by the way, unapoona mwenzako akichekwa, nawe pia usicheke. Hata kama anachekwa, atakapokuwa anapaa pia cheka pia. Ndio maana namalizia nikiwauliza wale watu wenye walitengeneza AI generated videos wakimdhulumu na kumcheka huyu mwanamke, mko wapi? Tengeneza sasa video basi akiwa mahali pasuri pasuri tusione.